Withholding nothing.
Lord, I surrender all. I surrender all to you.
I surrender
Everything, Lord, I give to you.
everything I give to you.
Oh, I surrender all.
I surrender all to you.
I surrender all. Lord, everything that I have, God,
Everything
my life, my soul, my spirit, I give it all to you.
I give to you.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Don't withhold anything.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Don't withhold anything.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Don't withhold anything.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
I give you my life, oh God.
Oh, withholding nothing. Surrender everything to Jesus.
Withholding nothing.
Don't withhold anything. Give everything you have, everything you are to Him.
Come on, can you just surrender? Surrender to the Lord.
Surrender it all to God.
Surrender everything, Jesus.
Surrender everything to the Lord.
I surrender my career.
Surrender everything.
I surrender myself.
Yes.
I surrender my life. I surrender everything that I have.
Yeah. Yes, surrender it all.
It means nothing to me, Lord. I surrender.
Yes.
I surrender, Jesus.
Shuka mpendwa, anguka kabisa. Mwachie Bwana kila kitu.
Withholding nothing.
Mpe yeye kila kitu. Jiachilie mbele za Mungu. Usishikilie chochote.
Withholding nothing.
Jiachilie mbele za Bwana. Usishikilie mtu, usishikilie kitu, usishikilie kazi, usishikilie huduma.
I'm withholding nothing, God.
Jiachilie mbele za Bwana.
I'm withholding nothing.
Usishikilie heshima, usishikilie uchungu, usishikilie uchungu.
Lord, I
Jesus, surrender it all to Jesus. Jiachilie kabisa. Kama unashindwa, mwambie Holy Spirit, help me to surrender. His supply is just enough. His supply is just sufficient. Surrender all. Jiachilie mbele za Bwana. Usishikilie kitu chochote. Jiachilie mpendwa. Achilia kila kitu chako. Achilia moyo wako wote. Achilia moyo wako wote. Achilia maisha yako yote. Achilia uzuri wako. Achilia fedha zako. Jiachilie mbele za Bwana. Sisi hatuwezi neno lolote pasipo yeye. Ni yeye ndio muweza wa vyote. Basi jiachilie kwa yeye ambaye ni muweza wa vitu vyote, ambaye hatuwezi tukamzuilia chochote. Hata katika uvungu wa ndani wa mioyo yetu yeye anaona. Basi leo jiachilie. Ni uchungu umekushika, ni maumivu, ni ghadhabu, jiachilie mbele zake. Mwambie ghadhabu iko hapa Bwana, ninajiachilia kwako. Mabaya yako hapa, muonyeshe. Jiachilie kwake. Don't withhold anything. Hallelujah. Don't withhold anything. Hallelujah. Yes. Jiachilie mbele za Bwana. Don't withhold anything. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda mzuri Bwana ametupa tena kwa ajili ya kuweza kukutanika tena, kwa ajili ya kutafakari mawili matatu katika ufalme wa Mungu, kuweza kutiana moyo, kutiana nguvu, kushikana mikono, ili sote tuweze tukapata neema ya kuurithi ufalme wa mbingu, asibaki hata mmoja. Haleluya. Basi kabla ya mambo yote, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe Kwa ajili ya taifa lako pia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu ambaye amemwachilia bila kutuzuilia kwa namna yoyote. Kwa hiyo sifa na utukufu tunazirudisha kwake yeye Mungu asiyeshindwa, anayeweza mambo yote. Basi kabla ya yote, ningependa wapendwa, twende mbele za Mungu tukaombe rehema na toba. Tumepita sehemu nyingi, tumeenda huku na huku, twende tukaombe rehema na toba. Haleluya. Tukamuombe Mungu rehema na toba, maana ndivyo ambavyo inatustahili. Haleluya. Basi twende tukapomoke, tukaombe katika jina la Yesu. Usiniache nikaomba mwenyewe mpendwa, bali na wewe pia ingia katika maombi ya kuzama bila kushikilia chochote, kujiachilia mbele za Mungu. Kama unaweza kulia, lia. Unasikia kulia, lia. Unasikia kulia, kumwambia Mungu, mimi nina uchungu, nina uchungu na jambo fulani, jambo hili limeniuma, jambo hili nina ghadhabu, nina ghadhabu ya jambo fulani. Jiachilie mbele za Mungu, mwambie Mungu ukweli, alafu jiachilie, muombe Mungu toba. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha kwa kila namna ambapo tumekukosea. Tunakiri makosa Bwana, tunakiri ya kwamba sisi tu wenye dhambi tumekukosea Bwana kwa namna mbalimbali. Tunatubu Bwana, yamkini ndani ya mioyo yetu tumekamata ghadhabu, yamkini ndani ya mioyo yetu tumekamata uchungu, yamkini ndani ya mioyo yetu tumekamata kukata tamaa, yamkini ndani ya mioyo yetu tumekamata njia za ibilisi, yamkini ndani ya mioyo yetu tumeamua kuweka bidhaa za shetani badala ya kuweka bidhaa zako Bwana. Tunaomba uturehemu. Tumeamua kuachilia tunda Bwana, tunda la shetani badala ya kuweka tunda lako Roho Mtakatifu. E Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kuturehemu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana. Tunajiachilia mbele zako Bwana. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba utusamee. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba uturehemu. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba utuoshe. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba ututakase. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba msamaha. Mioyo yetu iko wazi kwako, tunaomba msamaha Bwana. Tunakuomba utuoshe, tunakuomba utuondolee dhambi, tunakuomba ukatutakase Bwana, kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wako Bwana, kwa sababu ya dhambi ambazo zimetusonga, kwa sababu ya namna ya kukata tamaa na kukatishwa tamaa na namna ambavyo dunia inakwenda. Lakini Mungu, tumekuja kwako wewe uliyemuumba mbingu na nchi, wewe unayeweza yote. Tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee, tunakuomba uachilie msamaha wako, tunaomba uachilie rehema zako e Bwana. Umesema tukisogelea kile kiti chako cha rehema na neema tuweze tukapata rehema na neema wakati wa uhitaji. Basi katika muda huu Bwana ndio wakati wetu wa uhitaji ambao tunahitaji rehema zako, ambao tunahitaji neema yako tena Bwana, tunahitaji mguso wako tena Bwana, tunahitaji ukatuguse kwa upya Bwana. Mioyo yetu imeumizwa, mioyo yetu imejeruhika, mioyo yetu imeghadhibishwa Bwana. Yamkini tunashindwa kuachilia, yamkini tunashindwa kuachilia Bwana. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba Bwana katika jina la Yesu, maana ijapokuwa tunakutaka wewe Bwana, inatupasa kuzishika sheria zako, inatupasa kushika taratibu zako, inatupasa tushike misingi yako Bwana, ili Bwana uweze ukaingilia kati nasi. Bwana, tumetambua ya kwamba badala ya kushika misingi yako tumejikuta tumetoka kwenye misingi yako kwa sababu ya hali ya kibinadamu. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya wapendwa wote Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya taifa Mungu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya mataifa yote Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania Yesu. Ninakuomba ukaturehemu Bwana, tumepungua Bwana, tumepungua Bwana, lakini tunasarenda yote kwako Bwana. Mengine yameumiza, mengine yamegusa Bwana, lakini yote tunasarenda kwako Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu uliyemuumba mbingu na nchi. Hakuna yoyote ambaye ulimuita ili aje akusaidie wakati unaumba milima, wakati unaumba mbingu, wakati unaumba nchi, wakati unaumba ocean, wakati unaumba bahari, wakati unaumba lakes, wakati unaumba mountains, wakati unaumba milima na vilima, wakati unaumba valleys, wakati unaiumba dunia na kuiwekea uzuri. Wewe Mungu, wakati unamuumba mwanadamu haukutaka msaada kutoka kwa yoyote Bwana. Wewe uliumba na ukaona yote inafaa e Bwana. Ndio wewe tunakujia kwako tukiomba samaha Bwana. Ndio wewe tunakujia Bwana tukiomba rehema Mungu. Tunakuomba ukatusamee Bwana, tunakuomba ukatuoshe Jehova. Tunaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako pia Bwana. Iko mahali ambapo Bwana tumeshindwa kuenenda katika njia zako, nasi Bwana Tunashuka, tunapomoka mbele zako, tunaomba uturehemu, tumekukosa Bwana, tunaomba uturehemu, tumekukosa Bwana, tumetambua makosa yetu Bwana, na ndio maana tunarudi mbele zako kwa moyo wa kuomba rehema, kwa moyo uliojaa kushuka, kwa moyo ulioshuka chini kabisa, tukisema ya kwamba sisi hatuwezi neno lolote pasipo wewe. E Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba uturehemu. E Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba utusamee, maana tumekukosa Bwana. Tunashuka mbele zako, tunainama na kupomoka, tunashuka mbele zako, tunainama na kupomoka. Tumekukosa Bwana, tumekukosa Jehova, tunaomba uturehemu. Tumekukosa Bwana, tunaomba uturehemu Bwana. E Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi ukatuoshe na kututakasa. Naomba damu yako Yesu ipite, ikatakase, ikatakase katika kila kona, ikatakase katika anga, ikatakase katika ardhi, ikatakase katika mipaka, ikatakase katika mipaka yetu, ikatakase Bwana kila mahali, kila mahali, ikatakase katika mioyo ya watu wako, ikatakase Bwana. Wacha damu ya Yesu ikapite, ikatakase Bwana katika mifumo yote, damu ya Yesu ikapite na kutakasa Bwana katika mifumo yote, damu ya Yesu ikapite na kutakasa Bwana mifumo yote Bwana, isiache hata mfumo mmoja Bwana. Damu yako Yesu ipite ikapate kwenda kutakasa kila mahali Bwana, isiache hata sehemu moja, isiache hata mahali pamoja Bwana, kwenye vyombo vyote e Bwana, damu yako Yesu ikapite ikapate kwenda kutakasa, ikaoshe Bwana uovu e Mungu wetu, ikaoshe uovu Bwana, huo uovu unaoonekana, huo uovu unaoonekana Bwana, ukatakaswe, ukatakasike Mungu, katika jina la Yesu. Rehema zako e Bwana, kumbuka rehema zako e Mungu, tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee Bwana, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amina. Mpendwa, endelea kuomba vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza, na basi itakuwa ni vema mbele za Bwana. Amina. Basi twende tukafungue neno la Mungu katika kile kitabu cha Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 26, yani kitabu chote cha 136 Zaburi. Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapigania wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, amina. Inatupasa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, wapendwa. Shukuru Mungu mpendwa. Amina. Shukuru kwa ajili ya kanisa lake, shukuru kwa ajili ya watumishi wake, shukuru kwa ajili ya watu wake, shukuru kwa ajili ya wale wanaookoka na wale watakaookoka, shukuru kwa ajili ya mataifa yake, shukuru kwa ajili ya mito na mabonde aliyoyaumba, jinsi alivyomuumba mwanadamu kwa namna ya kipekee.
Shukuru kwa ajili ya siri za Bwana, shukuru kwa ajili ya mafunuo ya Bwana, kazi zake, milima, ajabu za Bwana, utukufu wake. Haleluya! Mshukuru Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana katika shukrani. Amina. Usipomshukuru Bwana, nani amshukuru? Unataka nani amshukuru? Unataka Mungu wetu akainue mawe ili aweze kumshukuru? Mithali neno lake linasema ya kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Basi na mimi leo nimekuja kukwambia mpendwa, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Mimi na wewe tuonekane mbele za Mungu katika zamu zetu. Ni neno gumu wakati wa magumu kumshukuru Mungu, lakini mimi nimeona faida ya kumshukuru Mungu wakati wa magumu. Kwa hiyo na mimi ninakwambia wewe, mshukuru Mungu hata katika hilo gumu ambalo limekamata kwenye koo lako, uchungu umekushika kweli kweli. Ninasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu neno lake linasema tumshukuru kwa kila jambo, na ndivyo ambavyo ametuamrisha tufanye, kwamba tumshukuru yeye. Haleluya! Sisi wote ni wa kwake, sisi wote ni waja wake. Kwa kila jambo tumshukuru yeye. Amina. Tukisoma katika kile kitabu cha Ezekiel 22:30, wacha tukifungue ili tusome kutoka kwenye Biblia. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 22 mstari wake wa 30, neno la Mungu linasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Haleluya. Sasa mimi leo ninakwambia hivi, Bwana atakapotafuta mtu asimame katika boma ili apate kujenga nchi, aweze kumuona mtu, aweze kukuona wewe ambaye umesema kwamba nitakushukuru Mungu katikati ya haya magumu, aweze kuniona mimi ambaye nimesema ya kwamba nitakushukuru Mungu katika haya magumu. Kuna mambo mengine hakuna mwanadamu anayeweza kufariji, ni Mungu peke yake ndio anaweza kufariji. Na ndani ya hilo jambo gumu, ndani ya huo mchakato wa kuunguza moyo kweli kweli, yani una moyo unaungua mpaka machozi yanatoka ya moto yanaunguza kabisa uso, katika huo mchakato iko nuru njema ndani yake. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika kila jambo. Mimi na wewe tusimame katika zamu zetu. Haleluya. Wewe unayeweza kusimama katika zamu yako, simama katika zamu yako bila kuangalia nani hajasimama katika zamu yake. Maana hivyo ndivyo ambavyo inatupasa ndani ya mwili wa Kristo. Haleluya. Ndani ya mwili wa Kristo. Haleluya. Basi wapendwa, kwa wakati wako na kwa muda wako endelea kumwambia Mungu asante. Twende tukamshukuru Mungu. Lakini kabla hatujashukuru Mungu, wacha twende tukaite wale ambao hawajaokoka bado au ambao wameokoka lakini wakarudi nyuma ama wakarudishwa nyuma na wanataka sasa kuyakabidhi maisha yao kwa Kristo Yesu, ili Bwana mwenyewe akaingilie kati na kufanya upya maisha yako wewe mwanadamu. Ninakualika, ninakukaribisha. Saa ya wokovu ni sasa, muda wa kuokoka ni sasa. Usisubiri kesho kwa sababu haujui kesho nini kitakupata. Yupo aliyetoka ndani kwake akijua kwamba yuko salama, lakini kumbe umauti ukaenda kumvaa. Yuko aliyolala kitandani kwake akajua ya kwamba yupo salama, lakini kumbe kesho yake hakuamka asubuhi. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui majira wala nyakati. Nyakati na majira yote yako mikononi mwa Mungu muumba wetu. Kwa hiyo twende tukamkiri Yesu, twende tukaokoke leo, tukayakabidhi maisha yetu mbele zake. Yeye ambaye ni njia ya ukweli na uzima anakuita leo ukapate kwenda kuokoka. Basi kwa wewe uliye tayari, ninakukaribisha, utaomba pamoja na mimi maombi haya. Haleluya. Utasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako.
Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Naomba unipe mtazamo mpya, ninaomba unipe mwanzo mpya. Ninaomba unipe Roho wako Mtakatifu anifundishe, anikumbushe na kunionyesha yote yanayonipasa kufanya. Ninaomba unipe neema ya kushinda pasipo kurudi nyuma wala kurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Ninaomba unipe neema ya kushinda roho zote za malipizi na visasi ili niweze nikafaulu katika mtihani wangu. E Bwana, ninaomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amen mpendwa, amen mpendwa. Hongera sana kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema. Nami ninakupongeza na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeokoka na kwa ajili ya nyote ambao mtaokoka katika jina la Yesu. Basi twende tukamshukuru Mungu, nikuachilie kwa ajili ya majukumu yako ambayo Bwana amekujalia, ametujalia. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya, tunakushukuru Mungu, tunakusema ni asante kwa jinsi ambavyo Bwana umefanya mambo makubwa Bwana, wewe umetutetea Bwana, hata katika kipindi cha giza nene, wewe umekuwa pamoja na sisi e Bwana. E Mungu, tulivyopita katika bonde la uvuli wa mauti, umekuwa pamoja na sisi, na ndio maana tumerudi kwako Bwana kusema asante, kwa sababu neno lako linasema tukushukuru kwa ajili ya kila jambo. Ninakuja mbele zako Mungu, ninasema asante, asante kwa ajili ya wapendwa waliookoka, asante kwa ajili ya wapendwa watakaoendelea kuokoka, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya taifa lako, asante kwa ajili ya mataifa yako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila namna ambavyo unafanya kazi. Ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante Bwana. Wewe umekuwa ni mwema, wewe umekuwa ni mwaminifu sana Bwana. Nikiangalia vilima na milima Bwana, nikiangalia jinsi ambavyo umevipangilia, nikiangalia misitu, mito Bwana, nikiangalia bahari, nikiangalia maziwa mbalimbali Bwana, nikiangalia Bwana mabonde, nikiangalia uoto ulio halisi kabisa Bwana, ninauona ukuu wako Bwana. Nikiziangalia mbingu, nikiziangalia nchi Bwana, nikiangalia watu wako uliowaita kwa jina lako, watu wa mataifa, watu wa namna mbalimbali Bwana, watu wa mataifa mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali. Hakika Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe umetenda. Oh Bwana, nikiangalia uweza wako e Bwana, nikiangalia nguvu zako Bwana, hakika ninakushangaa, ninakuabudu, ninakutukuza Bwana. Oh Bwana, nikiangalia namna ambavyo umeweka uzima ndani ya mwanadamu, ni jambo ambalo la kushangaza Bwana, wala si jambo ambalo mwanadamu anaweza kuliiga, wala si jambo ambalo yoyote yule anaweza kuliiga e Bwana, lakini wewe Mungu unayafanya yote na yote unaona kwamba yamekamilika, na yote unayatenda kwa ajili ya utukufu wako. Tunakurudishia sifa Bwana, tunakurudishia utukufu Mungu, tunasema ni asante Bwana. Naendelea kuwakabidhi mikononi mwako Bwana watu wote ambao wameguswa Bwana kwa namna mbalimbali katika kipindi chote hiki e Bwana. Ninakusihi Bwana ukapate kwenda kuwaganga mioyo, wewe unayejua kuganga mioyo Bwana, wewe unayejua kuganga mioyo, hakuna anayeweza kuganga moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu uliyemuumba. E Bwana, ninawakabidhi wote mikononi mwako Mungu, tenda katika jina la Yesu. Nikiukabidhi na moyo wa taifa e Bwana, ninakuomba ukaugange. Yamkini unalia Bwana, unasema ni nini kimenipata, lakini ninakuomba Bwana ukaugange katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako e Bwana. Hatutajichukulia sifa wala utukufu, lakini utukufu na heshima na adhama tunazirudisha kwako Bwana. Wacha tushuke, wacha tushushe, tushuke kabisa, tuvue mapambo yetu, tutupe taji zetu chini Bwana, tuanguke chini na kupomoka, tuseme kwamba wewe unastahili katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani, pokea utukufu Jehova, maana ni wewe pekee ndio unayestahili wala hapana mwingine. Ni wewe tu pekee Bwana ndio unayestahili wala hapana mwingine. Pokea sifa, pokea shukrani Bwana, ni wewe tu Bwana wala hapana mwingine. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako wewe Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani tumeomba tukiamini yote ya kwamba yamekuwa katika jina la Yesu. Amina. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Open, let it rain.
The Lord reigns. Let the earth be glad. Let the distant shores rejoice. Clouds and thick darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. Fire goes before him and consumes his foes on every side. His lightning lights up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord. Oh, the heavens proclaim his righteousness, and all the people see his glory. Oh God, let it rain. Let it rain over this city. Oh, show us your glory, God. Pour out your spirit. Let it rain over our children. Let it rain over our men and women. God, we want to see revival reign over Nashville. We want to see your city bow its knee, that every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Oh God, let it rain. Let it rain.
Let it rain. Open the floodgates.
Open the floodgates of heaven, let it rain, let it rain. Open the floodgates of heaven, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu. Amina. Ninakuombea malango ya mbingu yafunguke kwako mpendwa, na wacha kusudi la Mungu likatimie kwako sawasawa na mapenzi yake, katika jina la Yesu. Amina. Tunayaomba yote katika jina lenye nguvu, lenye thamani la Bwana Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.